Bosi wako Zuchu, baada ya Diamond Platnumz wakati kwenye launch, I mean kwenye listening party ya album ya Jux, Diamond Platnumz alisema ameweka official sasa tayari kwamba bosi wako kwamba ni,
Sasa mbona wewe nani Carrymastory, mbona anasema kwamba kaeka official hapo? Umejijibu mwenyewe kwanza, umejishushua. Tunaanzia hapo. Mnajua msilete utangitangi kichwani. Ha. Utawatibu leo leo na hapa meupe kama tishu.
yani sijakuelewa unamaanisha nini?
Bosi wako alisema kwamba hiyo mimba ya eti mimba tena, maka nimesema mimba. Huyo Zuchu ndio yuko kwenye mahusiano, Diamond yuko kwenye mahusiano. Hapa hapa before umeanza kusema kwamba Zuchu amesema kwamba ameweka Diamond ameweka official kwamba mchumba wake ni nani? Zuchu. Zuchu ameweza bwana.
Amemfanya nini Diamond?
Ni mimi nataka nikamfuate nimuulize Zuchu, umemfanya nini bosi?
Lakini Diamond hakuwahi kusema, juzi ndo kasema
Hakuwahi kusema, si ameposti. Si ameprove video, wewe zile video ushazoona Zuchu kaposti? Si ameposti picha na ameandika kwa ukubwa. Caption ilikuwa kubwa. Bwana anaye, Zuchu bwana anaye, bwana anatamba naye, ndoa tunayo na ndoa inakuja.
ndoa inakuja.
Ngoja mbona Dangote anakuambia mama mkwe, yani amempitisha ule mkwe. Kitoto kidogo dogo. Kiuno kama nyigu. Lakini mambo yake makubwa, amejipanga bwana. Ha. Tumemaliza.
Unatamani bosi wako Zuchu amzalie Diamond watoto wangapi?
Kwa sasa hivi simruhusu kuzaa bado, kwanza waoane. Zuchu kasema yeye ataolewa.
Mbona watu wanadai kwamba Diamond hana mpango wowote wa kuoa?
Diamond ataoa na yule ndio mwanamke wake, kwa sababu amekaa miaka mingapi hajatambulisha mahusiano.
Carrymastory alisema kwamba kuna watoto
Carrymastory tumemwambia ale kwanza, anataka apate bosi wako anatakuwa ale anenepe, apate dawa za virutubisho, aache umbea. Mwisho wa siku utasuka Carrymastory.
anasema wanawake wengi wamepita kwa Diamond, mtu kama Zari, Hamisa, mtu kama Tanasha, ni wanawake ambao pia wanaonekana ni classic na Diamond wote amewaacha.
Kuna wewe.
Hii Zuchu anakujaje hapa?
Swala linalokuja la bosi wangu, wanawake wote mtanisamee. Unajua Zuchu ni classic hatari.
Kivipi?
Namba 1 sasa hivi wewe umemuona amewekwa official. Namba 1. Ngoja sikiza nikwambie, kwenye mapenzi sio tu, yani sitaki kuongea hiki kitu, ngoja niache. Ila Zuchu ni namba 1.
Ni nini?
Kwenye nini nini? Mbona kuleta ugombanishi makubwa?
Nini?
Yaani wambea wewe na Carrymastory wako.
Kwenye nini yani? Yaani kwenye nini yani sielewa hapa.
Nini nini?
Kwenye nini yani wewe?
Yule ataolewa na yani yeye ataolewa, atazaa Zuchu akiwa yuko ndani ya ndoa.
Namba moja
Kumzalia mwanamume sio kama ndo anakupenda.
sio vilingi vile.
Sio vilinge. Ile ni bahati yake, na Zuchu amejifisha koti la misumari. Yaani yuko tayari kwa lolote.
Kuna mshikaji ambaye anasemekana yuko Kenya ambaye anadaiwa alikuwa ni mpenzi wake na Zuchu.
Tena ameanza vidredi.
Ngoja kwanza, alishawahi kuzungumza na alizungumza na chombo kimoja cha habari, nimesahau. Alisema kwamba Diamond alimchukua Zuchu kwa ajili ya kupromote tu kazi zao za muziki, lakini yani ule mwenendo wa jinsi walivyokaa kimapenzi ndio alikuanzia. Ni kweli kwamba Diamond alimchukua Zuchu kwa ajili ya kupromote kazi za muziki, yani walikuwa wanafanya yale mapenzi kwa ajili ya drama tu ya kupromote kazi zao za muziki, lakini mwisho wa siku mapenzi yao yamekuwa ya kweli.
Msiokijua Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano wana miaka kama
Tangu enzi za Zari au?
sijui sio za Zari. Zari alikuwa kashaachana naye kama miezi kama mwaka miaka 5 hivi. Let me say miaka 5 ya nafikiri. Lakini pia sio kwamba wamekuwa mahusiano eti kwa sababu labda kwa ajili ya kazi. Hapana. Unajua muda mwingine haya mapenzi ukiweka mtandaoni unajitia usda. Nyie muone watu wanachananga unajua kwa sababu ya mtandao. Mimi naweza nikakuposti wewe nakupenda lakini nakufekia. Anayekuposti sio kwamba anakupenda unajua. Si ndio nakosea. Anayekuposti hakupendi.
Kweli?
Kupostiana mitandaoni sio kwamba ndo mapenzi, lakini watu wengi wanakimbilia kwamba anajua kwamba nikiposti watu wameona, unajitia usda. Unajua usda unainunua mwenyewe. Unajua kuna mwingine anaamua kwamba nainunua usda kwa 100,000, kwa bando la 1000. Kwa nini ununue usda kwa bando la 1000?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hata vile kipindi kile Lukamba yuko na Sesi walikuwa wanafekiana, hawakuwa na mapenzi.
Yaani walikuwa wanafikiana, walikuwa na mapenzi. Naweza nikasema hivyo. Wewe ushaona mimi naposti mahusiano mitandaoni? Sina mahusiano. Lakini ni naye anayenipenda.
Hauna mahusiano kwa sasa hivi.
Yaani mimi sasa hivi mimi sina mahusiano. Siko kwenye mahusiano kama nina miezi 9 hivi au 10.
Sawa. Masha, unapata endorsement nyingi, lakini mara nyingi tunakusikia kwamba unalipiwa kodi na Diamond Platnumz.
Jasho la pua linakutoka kwa umbea.
Iweje Masha unapata deals nyingi afu pia bado unatakiwa kulipiwa kodi na Diamond? Kwa nini?
Kwa sababu ni bosi wangu. Ananisaidia kama mdogo wake. Hela yangu mimi ni tofauti na hela ya bosi. Bosi ni ana hela nyingi.
Hela yako unaipeleka wapi? Au ndio kwamba wanasema bana Wao wanalipoga hata 200,000.
Hatulipii kodi. Diamond hajawahi kunilipia kodi ya 200,000 bro. Diamond amenilipia kodi ya miaka hii.
Shingapi shingapi? Unalipa kodi shingapi?
Kodi yangu mimi ni milioni 1 kwa mwezi.
Ambao miezi 6 kama milioni
Miezi 6 ni shilingi ngapi?
umesema milioni ngapi?
Kwa mwezi ni milioni 1.
Okay, milioni 6 sawa.
Amenilipia kodi ya miaka hii miwili ni shilingi ngapi? Miaka miwili ni milioni 20.
Milioni
Nakaa nyumba hiyo ameilipa Diamond. Alafu kingine vikazi vyangu mimi ni vya 200 300. Usiniharibie kwa bosi. Yaani kwa mimi nilivyokuona wewe ni ambaye ni mfitinishaji.
kivipi sasa?
Unataka kunifitinishia kwa Diamond?
Kwa hiyo wewe huko kwenye endorsement unalipoga shilingi ngapi?
Nani?
Wewe.
Kwa Diamond.
Huko unavyopata hizi deals za nje, kama labda unapewa ubalozi ama kwa sababu unakuona una deal nyingi, maana unaposti kazi za wasanii, bado unapata hizi deals za matangazo.
Hasa nikufahamishe, uwaga nikikosa, nikiwa nimekosa hela au nimekosa kipato, namfuata Bigi namwambia naomba unisaidie. Sio kwamba kila siku naenda kufanya sherehe ya kuomba hela.
Vitu vingi sana vinazungumzwa juu ya, kabla tujaenda kwa Zuchu, juu ya ujauzito wako. Masha ni mtu ambaye pia mara nyingi wanamsema kwamba ni mtu fulani ambaye pia anapenda sana kufake. Tunakumbuka kama sijakosea, kama ilikuwa mwaka jana ulifunga ndoa ambayo pia ilisemekana ilikuwa ni ndoa fake. Lakini mwisho wa siku unatuambia leo hii ni una ujauzito ambaye pia ni wa Jimmy Mafufu. Na mtu labda anaweza kahisi bana Masha ni muongo, anadanganya na hana ujauzito. Ni kweli ni serious una ujauzito na ina mimba ni ya miezi mingapi?
Mimba yangu ni ndogo, siwezi kusema ni miezi mingapi, lakini mimba yangu ni ndogo sana. Kufanya heka zangu zisikufanye wewe ukaona mimi sina mimba. Mimba yangu nimebebea nani katika maziwa. Mimba yangu nimebebea kwenye mbavu na mgongoni pia.
Hii mimba namna gani hiyo?
Hiyo ni mimba ambayo ya nani, wanawake wanajua hii mimba ya aina gani. Wewe haujui. Muulize mtu yote kama kuna mimba ya mtu anabebea kifuani na mgongoni na maziwani. Umeona? Atakwambia. Anaotoa huduma yeye mwenyewe hapa mbele ya kamera. Anautoa hela ya kunihudumia mimi. Anajua kwamba mimba ipo au haipo.
Wewe una mimba afu hujui mimba ni ya miezi mingapi?
Mimba yangu sijakwambia sijui miezi mingapi.
Umesema
Nilishaka, nimekwambia mimba yangu haikuhusu wewe kujua. Siwezi kusema ni miezi mingapi. Usiniwekee kitangetange. Tutabituana. Mimba yangu ni ndogo. Lakini kama mimba ndogo, kuna mtu clip ilisambaa yuko nje. Anajua mimi nafuatilia sana watu wa Marekani kwa sababu mwenyewe napenda mambo ya kiprofessional. Ana mimba na anakatika viuno, anajitingisha vibaya mno. Vipi mimi mwenye mimba ndogo nisijitingishe? Simsubirie mtoto atazaliwa.
na ikitokea leo labda say unajifungua afu pia Jimmy asiamini yule mtoto ni wa kwake, uko tayari kupima DNA?
Unatengeneza kitu gani katika ujauzito wangu na kwa baba mtoto?
No, nimeuliza, yani ikitokea labda Jimmy asema bana hii mimba bana huyu mtoto sio wa kwangu, nataka tupime DNA tujihakikishie huyu mtoto je ni wa kweli kweli ni wa kwangu.
Kwa hiyo mambo ya Hamisa Mobetto yako hapa live.
Sio mambo ya Hamisa. Uko tayari wewe kupima DNA na Jimmy mjihakikishie kwamba huyu mtoto ni wa kwako?
Naenda kumpima toto ni la kwake kwa sababu sura litatoka kama la baba yake ilivyokuwa baya.
Una uhakika gani?
Nina uhakika kwa sababu ndo mwanamume wangu, ni bwana wangu, ni yule mmoja alikuwa. Sina mahusiano mimi.
Maana watu wanasema kwamba siku hizi asilimia kubwa wanaume wengi sana wanalea watoto ambao sio wao. Na wakati mwingine watu wanataka kujihakikishia kwamba je, huyu mtoto ni wa kwangu ama si wa kwangu.
Yaani sikiza nikwambie, nyinyi wanaume unajua mara kibao sana katika mapenzi mnajionaga mko perfect kushinda sisi wanawake, si ndio? Wewe unalala na mtu kila kukicha. Na mwisho wa siku unatapikia ndani. Unamaanisha nini?
Utapikia ndani unamaanisha?
Hasa unataka nitukane? Kwani wewe uelewe mtoto mdogo wewe? Wewe mtoto mdogo, kuna kitu gani ambacho ukijui hapo ulipo? Na suruali umeifunga mkanda.
Mambo ya kutapikia kwa ndani.
Hakuna mtu ambaye anapewa baba sio wake.
Kweli?
Yes, wa baba wote watoto wao wanaolala na hao wanawake na ndio mimba za kwao. Mimba yangu mimi ni ya huyo huyo kitangetange. Sijawahi kutana naye, ameniblock, nimemblock. Mimi mwenyewe pia sina shida naye. Lakini anatoa huduma.
Sawa. Na sababu ya kukuuliza hivyo kutokana na vuguvugu ambalo liliibuka hivi karibuni juu ya mtoto wa Hamisa Mobetto. Najua we ni mtu wa karibu labda pengine wa Hamisa na ni mtu wa karibu sana wa bosi wako ambaye pia ni Diamond Platnumz.
Umenipigia nimekuambia sitaki hivyo vitu.
No, labda kwa ufupi tu wewe emvaa viatu vya Hamisa Mobetto kuhusiana na vuguvugu ambalo pia lilitokea hivi karibuni.
Mama Dangote, yani Mama Dangote ambaye yeye ndiyo mama, yeye ndio anaweza kujua kwamba, kwa sababu unajua wamama wana upeo mkubwa.
Mama Dangote ndo anatakiwa ajue kwamba huyu mtoto ni wa kwake, mtoto wa Diamond ama
Mama Dangote ndo atakuwa ajue kwamba mtoto ni wa Hamisa Mobeto, si ndio?
lakini si mtoto wa Hamisa Mobeto?
Kwa wewe unavyoniuliza kwamba kuhusu mtoto si kafanya nini, si kimeenda kimerudi, ndio maana nataka nikujibu kwanza. Mimi nitakuwa sina jibu, sitaki kuchonganisha. Umeelewa? Mtoto kwani mara kwanza alitoka ni wa nani?
Si, alisema ni mtoto wa Diamond Platnumz.
Sasa mama mkwe, Mama Dangote na wifi Esma Platnumz ndio wanajua hili swala.
Wao wanasemaje?
Mwenyewe nataka kujua Mama Dangote mpaka muda huu ananiambia nini? Labda tumpigie simu. Mpaka sasa hivi nataka kujua Mama Dangote atakuwa anaongea nini.
Tumpigie, tumpigie.
Simu yangu leta tumpigie, hata tumpigie Mama Dangote.
Leteni simu ya Masha.
Ana tumpigie Mama Dangote ajue. Tumuulize.
Wewe ndo umuulize sasa.
Ah, nimuulizeje labda
Kwa sababu wewe si familia yako WCB inaonekana kwamba yule mtoto ni wa Bwana Nasibu, lakini yamekuja kuibuka kwamba mtoto mara wa Billnass, mara sio wa nani. Yani mambo ni mengi.
mtoto mara Billnass. Tumpigie Billnass, tumpigie Mama Dangote.
Sijui wewe mwenyewe tu.
Tumpigie Billnass au tumpigie Mama Dangote? Sasa simu anaweza akapokea chawa wake, uvumilie. Apokee simu. Mimi napigaga simu mara moja, sipigage mara mbili.
Okay, sawa. Kama atakuwa
Mama huyu hapa nimempigia, tungemuuliza Mama Dangote swala la hili lililotokea inakuwa tumpigie Billnass.
labda umpigie Billnass.
Sasa Billnass tunamuuliza nini mfano?
Kama mtoto wa kwake au sio wa kwake.
Subiri tumpigie Billnass. Jamani, mbona kama mnataka kugombanishi, najuta mimi kuwa na hao mabosi.
Hivi Billnass ni bosi wako eh?
Mimi wote nafanya nao kazi.
Basi hili swala limeisha. Unajua kwa sababu Billnass hatujapata nafasi ya kuongea naye, baba pengine kupitia kwako anaweza akaongea.
Shughuli nimemsave Baba Nandy jamani, siwezi kumsave Billnass. Sasa kutoka mapenzi yao nawajua nimemsave hivi. Tunampigia Nenga. Nenga huyu tunampigia hapa tumuulize kuhusu mtoto. Tuombe apokee. Kwa namuuliza swali lipi hapa akipokea?
Wewe ndio unamuuliza
Namuulizaje?
kuhusiana na mtoto wa Hamisa.
Sawa, wewe tukishamuuliza Nenga utapata nini? Kuna unapata hela hapa? Apokee yote.
Hizi issue za ubalozi na nini. Kitu gani cha special ambacho Masha, unajua Masha kuna watu ambao pia wengine wapo kwenye hii industry miaka nenda rudi, lakini hapati endorsement ambazo pia Masha amezikuwa mfululizo.
Labda naweza nikasema kitu kimoja. Unajua mimi nimetokea katika familia ya kimaskini. Mimi ni maskini, ni mtoto wa Vingunguti. Umeelewa? Kwa hiyo sasa napambana kwa ajili ya familia yangu, napambana kwa ajili ya mimi mwenyewe. Unakuta nafanya kazi mpaka inazidi kiwango kwa sababu ya nahitaji nipate hela ili nilipe kodi. Mimi sina mwanaume ujue.
Kuna mwanaume?
Mimi sina mwanaume ila nina ujauzito, ninao ndo bwana kakata kamba. Kwa hiyo sasa napata kazi mfululizo kutokana na uchapakazi wangu wa kazi. Kama wewe uchapakaji wako wa kawaida huwezi kupata kazi nyingi. Lakini naweza nikasema pia Mwenyezi Mungu amesababisha, naweza nikasema na alhamdulillah ala kuli hali, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi hii tena kwa mara nyingine ya tatu.
Kuna mtu aliniambia kwamba Masha bana anapata endorsement nyingi sana kutokana na kuna kamsemo fulani nimekasikia wanasema anaenda sana vilingeni sijui nini. Sikumuelewa. Wewe umeelewa hapo alikuwa anamaanisha nini? Labda mimi nimekufikishia, labda unaweza kumjibu kwa mtu ambaye labda anaweza kahisi kwamba Masha ni mtu ambaye pia anaenda sana vilingeni, kwa maana kwamba mimi nilimuelewa kwa haraka haraka kama kwamba unaenda sana kwa waganga. Linahusika chochote kwenye hili?
Unajilambita bwana. Kwa hiyo umejitia vipilipili ili uje kuniletea vindimu, si ndio tudabua?
No, mimi nimesikia ndio maana nimekuletea.
Hata sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi naloga sana tu. Yaani naloga. Nikwambia naloga, naenda na mganga Magomeni, na mganga Kigogo, nina mganga Mwananyamala au ni wa mjini. Nina mganga Chalinze, nina mganga Mtwara, nina mganga, yaani mimi katika mambo ya uchawi ndio mimi mwenyewe. Lakini siwezi kuloga riziki. Labda niwaambie kitu kimoja. Wachawi nao pia wanakufa ujue.
Kwa hiyo tuishi tu na Mwenyezi Mungu vizuri. Tuswali, kuishi na vizuri na Mwenyezi Mungu ni kuswali. Mimi toka niloge sijawahi kupata hata gorofa.
Sasa inakuja unaroga afu pia tena unasali, uone kama unachanganya mafuta na maji.
Sasa sikiza nikwambie, sichanganyi mafuta na maji. Ukiloga pia bado unamuomba Mwenyezi Mungu. Lakini tatizo kuna wale ambao wanaloga na kinani na kibuyu. Kuna waganga wa aina mbili, huyu hajui kumbe. Kuna waganga wa aina mbili wa Tanzania. Nyinyi wenyewe mnajua, mnaangalia hapo hii interview. Kuna waganga wa kitabu na kuna waganga wa tunguli. Sisi tunaelewana? Kwa mimi mara nyingi sana naendaga kwa watunguli, lakini muda mwingine naenda kwa kitabu. Kwa kitabu ndio unamuomba Mwenyezi Mungu.
Uone kwamba kufanya kwako hivyo ndo kinaweza kuwa kinachangia labda kuwabania riziki mastaa wengine ambao pia let's say tunawaona kwenye mitandao ya kijamii labda hawapati deals, hawapati shows, hawapati michongo mingine mjini.
Wewe namloga msanii yupi? Na kuna mtu namloga na kitovu cha mamake kilipozikiwa napajua.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.